Kisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hii nguvu hatuwezi kuipokea kwa kusoma shule, hatuwezi kuipokea kwa kusoma vyuo, hatuwezi kuipokea kwa namna nyingine. Biblia inasema akiisha kutujilia Roho Mtakatifu ndipo tutapata nguvu. Hii nguvu ni aina gani? Wakati fulani Yesu aliwauliza wanafunzi wake, mnajua kwamba mimi ni nani? Watu wakasema, wakaanza kubashiri. Mmoja akasema, watu wanasema wewe ni Elia. Wengine wanasema ni moja wa manabii. Na wengine akasema kadri walivyoweza kusema. Petro akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye juu. Na Yesu akasema, kwa usemi huo mwili na nyama havijakufunulia wewe, bali Mungu wa mbinguni amekufunulia. Na kwa usemi na tamko lako hilo sasa, na juu ya mwamba huo sasa nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya ukahaba, milango ya anasa, milango ya uchawi, milango ya ndagu, milango ya nyamasata, milango yote haitalishinda kanisa langu. Hii nguvu ndio inayotajwa hapo, ambayo ikiwa ndani ya mtu hatishwi na kuchelewa kuolewa, hatishwi na kuchelewa kuoa, hatishwi na kukosa mtaji, hatishwi na jambo lolote. Yeye anamtazama Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu pamoja na kwenda gerezani, haoni kama kwenda gerezani ni tatizo. Yeye anachojua, anamuona Mungu wake, ndiye anatamka maneno mazuri, anasema nitendeje uovu wa namna hii nimkosea baba yangu? Asiye na nguvu hii kwake kila kitu ni rahisi. Asiye na nguvu hii ni rahisi kukengeuka. Asiye na nguvu hii ni rahisi kufanya chochote anachofikiria kufanya bila kujali kuna madhara ya aina gani, maana ile nguvu haimo. Ndio wale watu wanaitwa wanaishi na wokovu wa kifafa. Hebu sema kifafa. Hapa na hapa ameanguka, ameinuka tena, munisamehe. Hapa na hapa ameanguka, ameinuka tena, munisamehe, munisamehe. Kuna mtu tu kuchelewa kuolewa. Mimi naolewa na yeyote, mimi naolewa na yeyote, nimechelewa, wale tuliosoma nao wameshaolewa wote, nimebaki mimi peke yangu. Anaolewa na lilevi. Shuhudia makofi na kung'olewa meno huko, maana ulipenda mwenyewe. Sikiliza, tangu mwanzo na tangu zamani Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika maisha ya mtumishi, kipindi cha Agano la Kale na hata Mkristo katika kipindi cha Agano Jipya. Tunasoma haya na kuthibitisha. Katika Agano la Kale watumishi waliokusudiwa na Mungu kwa kazi yake lazima kabla ya kuwekwa wamepakwa mafuta na ujazo wa Roho Mtakatifu ili wapate nguvu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuongoza sio pole pole. Siku moja mfalme mmoja akapata kizaazaa. Watu wamekwenda wana madai. Biblia inasema makahaba wawili waliokuwa wanakaa mahali pamoja, wakiwa wawili wakabeba mimba. Walipobeba mimba wote wakazaa watoto, wanakaa pamoja. Siku moja mtu mmoja miongoni mwa wale makahaba wawili akalalia mtoto wake, na alipolalia mtoto wake Alipoamka akaona mtoto wake amekufa na mwenzake amelala, akachukua mtoto wake aliyemlalia amekufa, akaenda kwa mwenzake naye amelala, akamuweka pale, akachukua wa kwake ambaye ni mzima, akaja akamuweka hapa kwake. Huyu alipoamka, alipoangalia yule mtoto, nataka kuonyesha mambo ya kuongoza watu yalivyo magumu, mpaka uwe na nguvu ya ziada. Sasa huyu anaamka, Biblia inasema alipomtazama yule mtoto akaona kumbe sio wa kwake. Sasa akamwambia, Bwana, nipe mwanangu. Huyo mwanangu uliye naye ndio wa kwangu mimi, huyo aliyekufa ni wa kwako. Na yeye akasema, huyo aliyekufa ni wa kwako, mimi wa kwangu ni aliye hai. Wanabishana, wa kwangu aliye hai, wa kwangu aliye hai, wa kwangu. Mwisho wakaenda kwa mfalme awaamue. Na ndivyo watu tulivyo sasa. Wakaenda kwa mfalme, kila huyu anasema huyu aliye mzima ni wa kwangu, na huyu anasema huyu aliye mzima ni wa kwangu, huyu aliyekufa ni wa kwako. Wote wanakataa yule aliyekufa. Ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Ndio maana wafalme na viongozi ambao walitengwa na Mungu kwa ajili ya kuongoza watu lazima wamejazwa nguvu nyingine. Ndipo sasa yule mfalme anasema, sasa kwa kuwa huyu mtoto aliye mzima wewe ni wa kwako, na wewe mama huyu ni wa kwako, si ndio? Sasa kumbe wote mnamtaka. Akaagiza askari, leteni panga, leteni panga. Sasa askari, fanya hivi, mgawanye yule mtoto kati kwa kati, kila mtu achukue kipande chake, maana wote huyu ni wa kwenu. Yule aliyekufa hana mama yake, si ni sawa? Yule mama ambaye mtoto yule alikuwa ni wa kwake akasema, hapana mfalme, hapana, hapana, naomba mpe tu, mpage tu, maana naogopa mtoto wake atafanyaje, atakufa. Lakini yule mwingine akasema, na afe, tugawane wote, kila mtu achukue. Huku moyoni anasema, mbona wakonga amekufa naye akose, tukose wote, tukose wote. Mfalme aliposikia, alipoangalia, akasema, nimegundua huyu anayesema mtoto asikatwe vipande viwili ndiye mwenye mtoto. Mpeni mtoto huyo. Huyu mtoto wake ni yule aliyekufa. Kesi kaisha. Sema amina. Hekima za Roho Mtakatifu zilivyo, zinabaini hata mambo yaliyofichika, zinabaini hata hila. Kama una hila na mwenzako, hekima za Roho Mtakatifu zinakufahamu, zinatambua, zinaelewa. Hakuna siri kwa Mungu, kila jambo liko wazi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wafalme walitakiwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Mfalme Daudi, Samueli wa kwanza 16 na mstari wa 13. Tunaona anajazwa kwanza. Samueli wa kwanza 16 13. 16 na 13. Basi Roho wa Bwana, tuanze na 13. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile alipomiminiwa yale mafuta, nguvu ya pekee. Sema amina. Ile nguvu ndio tunayoihitaji. Ile nguvu waimbaji muwe nayo, ile nguvu wa praise muwe nayo, wazee wa kanisa muwe nayo. Ile nguvu ndio inayotakiwa kila mshirika awe nayo. Sema amina. Watu wenye nguvu ya Roho Mtakatifu, wenye nguvu ya pekee, hawakati tamaa. Nilisoma historia moja wakati wa mateso ya watu wa Mungu. Kijana mmoja mdogo ameteswa kwa sababu amesema mimi ni Mkristo, na askari mmoja akaja kumdhihaki, akasema wewe ujinga, ujinga wenu tu, Mnasema Yesu alifanya miujiza, alifanya nini? Hata mimi naweza nikafanya muujiza. Akaja na kidonge kimoja ambacho kina chemical ndani yake, akasema njoni muone, alafu akakidumbukiza kwa asili. Yale maji yakabadilika, yakawa kama rangi ya juisi. Lakini kumbe yana chemical ambazo hazinyweki wala haziliki. Yule kijana amepigwa, ameteswa, yuko anajikuna, akasema lakini yeye Yesu alipobadilisha ile divai wote walikunywa, alafu wote walibarikiwa. Hebu sasa kama hayo maji uliyoyabadilisha ni sawa sawa, hebu yanywe basi. Askari akijua ile ni chemical na ni sumu, akaona hawezi kuyanywa, badala yake akakuanzika mara ngapi? Majitu mengine majinga haya. Watu wa Mungu waliounywea mwamba. Asifiwe Yesu. Asifiwe Bwana Yesu. Hawatishwi na lolote. Nasema hawatishwi na lolote. Piga garagaza, wapo tu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie wewe unaogopa nini? Mwambie jirani yako unaogopa nini? Hofu yako ni nini? Mchungaji mmoja akasema nitalijaribu kanisa langu, nione kweli naongoza watu wanaokwenda mbinguni au la. Sasa wewe usiende kujaribisha wenzako namna hiyo. Acha tu, ni mchungaji, yeye alikuwa na sababu zake, anataka jaribishe. Akamtafuta mtu mmoja muigizaji mzuri. Kanisa lao lilikuwa pembeni ya kijiji kidogo. Wamekwenda kwa ajili ya ibada kule, na sasa wamemaliza ibada, wanarudi, wako kwenye kanjia wanakwenda. Yule mwigizaji anajua kuigiza simba vizuri mno, akajificha kule kwenye mapori na washirika wanakuja kwa njia ile. Yule baba akaunguruma kama simba. Wengine wanasema mama we, wengine baba we, wa mama we. Alikuwepo mwanamke mmoja, wote mbio. Alibaki yule mwanamke anasema, naamini Yesu yuko upande wangu, wewe simba huniwezi kwa lolote. Wote wametawanyika. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Wote wametawanyika. Na hata hapa, ila sintafanya hivyo, usihofu. Angetokea mtu hapa askari na mavazi yake ya kiaskari akasema, sasa ninyi walokole wote wote mnaosema Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, piga risasi wote, piga risasi. Kama tabaki na wachache hapa ama tabaki na wengi, sielewi. Kuna watu wako hapa kwa sababu zao. Wengine wamekuja humu wanatafuta wachumba. Wengine wamekuja humu kwa sababu kakwaya kanaimbaga vizuri. Wengine wanakuja humu wanasema nione na mama fulani ndiko anasaliaga, hivi tamkuta kule. Wengine wamekuja kwa sababu zao. Hatujui kama wote tumekuja kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunahitaji Mungu atusaidie. Nguvu za Roho Mtakatifu zinahitajika. Katika Samueli 9 na mstari wa 17 hapa tunamwona Sauli anajazwa na kupakwa mafuta na Mungu kwanza. Lakini kitabu cha Hesabu sura ya 11 hapa tunamwona Musa mwenyewe. Hesabu sura ile ya 11 tunamwona Musa hapa. Musa akamwambia Bwana, mbona unanitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukuaye mtoto anyonyaye, aende nao mpaka nchi aliyowapia baba zao? Nipate wapi nyama za kuwapa watu wote hawa wote? Kwani wananililia, tupe nyama tupate kula. Musa amelemewa, watu wana mahitaji, Wanambana, wengine wananungunika, wengine wanahangaika, wengine wanateseka. Ikabidi naye ambane Mungu. Sasa hawa watu mbona wananitesa? Huu ni mzigo mkubwa sana kuwabeba watu hawa. Watu wananilaumu, watu wananihangaisha, watu wananitesa, wananisumbua. Sasa haya mambo mimi siwezi kuwabeba hawa. Kwani ni watoto wangu? Kwani mimi niliwazaa mimi? Niliwatungishia mimba mimi? Akawa na maneno mengi, amechoka mtumishi wa Bwana. Anataka kuviacha kabisa. Mungu anamwambia sasa ni hivi Musa, nikusanyie wazee 70 miongoni mwa wana wa Israeli, wale unaowaona ni maakida katikati ya watu, wapeleke kwenye hema ya kukutania, na mimi nitashuka huko ili nichukue roho iliyomo ndani yako kidogo niwawekee wao, ili wakubali kubeba mzigo. Sema kubeba mzigo. Bwana asifiwe. Wakubali kubeba mzigo wa watu hawa, usibebe wewe peke yako. Sasa akachagua wale watu akawapeleka kule hekaluni kama Bwana alivyonena, na Bwana akashuka katika wingu kule hekaluni, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kutabiri, wakaanza kunena. Kila mmoja. Hauwezi kubeba mzigo wa Injili kama hauna mzigo ndani. Bwana asifiwe. Kuna watu wako hapa hajatoa sadaka ya shukrani, hajatoa sadaka yoyote, wala kikumi hajaleta, we na yuko tu hapa. Na mimi nakuuliza ulikuja kufanya nini? Yaani yuko tu hapa. Na narudi anasema leo tumesali, mchungaji alikuwa anahubiri, leo tumesali. Tunaenda. Habari ya kubeba mzigo, hataki kulemewa. Ili ubebe mzigo unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Ili ukubali kubeba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutapokea nguvu hapo atakapokuwa juu yetu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake, asitoke mtu hapa Yerusalemu, kaeni hapa msubiri ahadi ya Baba. Roho Mtakatifu atakapokuja ndipo sasa mtakuwa mashahidi wangu. Na Roho Mtakatifu ndio kibali. Ili twende mbinguni lazima tumejazwa. Matendo ya Mitume 8:14, 8:14, Matendo ya Mitume 8:14. Na mitume waliokuwa kwa Yerusalemu walipokusikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu. Cha kwanza, sio tunafurahia wameokoka, wameokoka, na wengine tunawachangia mwe na sikukuu. Lazima kujazwa Roho Mtakatifu kwanza, vinginevyo swala la Ukristo ni ngumu, ugumu wake uko hapo. Utaona Ukristo ni mzigo, utaona Ukristo ni tatizo, utaona Ukristo kama haiwezekani. Kuna watu wamelemewa na Ukristo, utafikia amebeba gunia la mahindi wanatembea namna hii. Ukristo umewalemea. Ili upate uwepesi ni kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu utasikia uwepesi, hakuna shida. Hata kama ndugu zako wanakupiga vita wala hutaona shida. Hata kama mume wako anakusumbua wala hutaona shida. Hata kama utapata tabu ya aina yoyote. Mama mmoja mume wake alimwambia, sitaki unaenda kusali. Mwanamke akasema, kwa kweli hapo utaniua tu, ila kusali nasikia taenda kusali. Sasa nimekwambia alafu sikii, si ndio? Ngoja. Mama Ijumaa kaenda kanisani kusali. Mume wake akasema, ulienda, ngoja nikutandike. Kamtandika viboko 5. Mboko. Siku nyingine Jumapili mama ameenda. Mwisho yule baba akachoka. Akasema, wewe mwanamke huna adabu, huna heshima, Huniheshimu leo na kukatakata leo. Mama akasimama akasema, naomba Mungu leo. Akaomba Mungu akasema, Bwana Yesu, kwa neema uliniokoa, na mume wangu hapendi imani hii ya wokovu, na kwa sababu nimekwenda kuabudu pamoja na watakatifu watu wa Mungu, amechukia, nataka kuniua leo. Ipokee roho yangu, maana nauawa sasa leo. Mungu wangu, naomba unisaidie. Yule baba sasa, umemaliza kuomba, unafikiri natania? Akainua panga. Alipoinua panga ashushe, panga ikang'ang'ania pale pale. Hakuna kushuka wala hakuna kutoka wala hakuna kupanda tena mkono. Mwisho akaanza kupiga kelele, jamani, mkono wangu jamani, mkono wangu jamani, maumivu. Yesu amekamata. I say, nampenda Mungu wangu, nampenda Yesu wangu. Hata kama watu wakikuchukia, yeye huwa yuko upande wetu. Hata kama watu wakipanga njama za kukumaliza, yeye Yesu yuko upande wako. Usiogope, Mungu anakuwazia mema. We umekata tamaa tu, lakini Mungu anakupenda. Nisaidie kumwambia mwenzako, Mungu anakupenda. Mungu ana mpango mzuri na wewe. Shida yako ni moja, hujajazwa Roho Mtakatifu. Usimwabudu mume, mwabudu Yesu. Kuoa na kuolewa ni malupulupu ambayo Mungu anatupatia hapa hapa duniani. Ndio nawaambia nyinyi ambao hamjaoa na kuolewa, mtachelewa. Haya ni malupulupu, ni bonus tu Mungu anatoa hapa. Mnaweza mkakaa wawili wawili, sio mbaya, bonus hiyo, lakini sio jambo la kuabudu. Hapana, tunamwabudu aliye juu. Sasa nikisema tunamwabudu aliye juu, ndio wenye kuolewa mnaota viburi. Mume anauliza maji ya kuoga, kwani hujaona kule bafuni? Watu wengine, ugali huo huko nimeshaweka, chai hujaona huko kabatini. Na kwa vile mko wengi, kuachwa ni rahisi sana. Alafu jamaa nao asubuhi, na wewe ulishazaa wawili watatu, kuolewa ni Mungu bahati. Mungu akusaidie. Tunza ndoa yako, lakini sio kuitunza kwa kuficha dhambi. Uwe muwazi na mkweli, na Mungu atakutetea. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema tutapokea nguvu akisha kuwa juu yetu. Hauwezi kuanguka. Mambo ya kuanguka anguka, kuanguka anguka, vikizidi unaonja unarudi, vikizidi unaonja, parapanda italia. Na wewe ungali unateseka na hayo, utaachwa.
Mama, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Judith Simon Kiabona.
Siku hii ya leo mnenaji wa leo amezungumzia kuhusiana na nini?
Kwa kweli namshukuru Mungu ametukumbusha kitu kizuri sana, ya kwamba kanisa bila nguvu ya Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya jambo lolote ile, na kwamba tunapaswa kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kutenda kazi ya Mungu ipasavyo. Na Roho Mtakatifu akasema kwamba yeye ni mwalimu, Roho Mtakatifu ni maji, Roho Mtakatifu ni faraja yetu, Roho Mtakatifu ni kweli yetu ya kutuweka katika kweli ya uhalisia katika kutenda kazi.
Naitwa Marieta Sumuni Malami. Habari za Roho Mtakatifu ni kuwa wewe mtakatifu. Ukiwa mtakatifu ndipo pale Roho anapokuja kwako wewe, kwa sababu yeye ni mtakatifu, hawezi kuingia mahali ambapo sio pazuri na sio pasafi.
Asante sana mama. Mungu akubariki.
Sante Kalesa.
Asante Kalesa.
Ni mfipa aliyeokoka, aliokoka sana, namshukuru Mungu.
Amen, amen. Amina. Amina. Kaka, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Yesu asifiwe.
Amina. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Meshack Fanuel.
Unaweza ukatuambia somo la leo, siku hii ya leo lilikuwa linahusiana na nini?
Somo la leo lilikuwa linahusiana na Roho Mtakatifu. Tumefundishwa kwamba ni mwalimu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Washirika na waumini tumehusiwa kwamba tuwe na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Mungu akubariki sana. Na naomba nikuulize swali dogo tu. Siku hii ya leo mnenaji amefundisha kutokea kitabu gani?
Matendo ya Mitume ule mlango wa kwanza mstari ule wa 8 inasema, lakini Akiisha kukujilia ile nguvu ya Roho Mtakatifu, akiisha kukujilia ile nguvu ya Roho, mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu akiisha kukujilia ile nguvu.
Asante sana. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuwajalia Roho Mtakatifu.
Yeah.
Braza, umetisha sana. Hongera sana. Mungu akubariki. Basi mpenzi wa mtazamaji, haya ni machache tu ambayo tumeweza kuona katika ibada hii ya leo. Ni muhimu sana kuwa na huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unapompata moyoni mwako, anakushuhudia kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kila mmoja aweze kuwa na huyu Roho Mtakatifu, ajazwe na kufurika Roho Mtakatifu. Pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu hatutaweza kushindana na Ibilisi, kwa maana Roho Mtakatifu hiyo ndiyo nguvu yetu. Mungu akubariki sana. Mpaka wakati mwingine, langu jina ni Isaac Mziga.